Naitwa Zakaria John Sanga, ni mkazi wa mkoa wa Iringa. Na jina maarufu ambalo watu wamenipa kwenye media mbalimbali naitwa mtumishi wa ajabu au binadamu wa ajabu. Kwa nini wananiita hivyo? Mimi ni miongoni mwa binadamu wachache tangia dunia inaumbwa mpaka leo hii ambao wamebeba vitu vingi zaidi kwenye kichwa, yaani wanaoelewa mkubwa sana miongoni mwao ni mimi. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaweza kutoa mifumo ambayo itapelekea binadamu yoyote aliyesoma na asiyesoma wote tuwe na ajira, na ajira zenye kipato kinachokidhi ugali wa maisha uliopo kwa sasa duniani. Pia mimi ni binadamu ambaye naweza nikatoa mifumo ya nini kifanyike ili binadamu wote umaskini tuweze kuepukana nao wote, binadamu wote. Nina mifumo hiyo ipo kichwani hapa, sio ya kukisirika. Na naamini kama serikali ya Tanzania na serikali ya nchi jirani na hatimaye dunia nzima watakapopata jumbe hizi, kama watanichukua kitaalamu kabisa au kisheria kabisa, wakanihoji, nikajaribu kuwaelekeza mifumo ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, katiba zinazotumika saizi kwenye nchi moja moja duniani ni katiba ambazo ni za kishetani, si katiba halali kwa kutumia binadamu. Kwa hiyo katiba original ninazo mimi kichwani hapa. Nini kifanyike kutoa magonjwa yote yanayotusumbua hapa duniani? Kwanza nitakwenda kuelezea chanzo cha magonjwa, pili nitakwenda kuelezea sasa nini kifanyike ili kuweza kutoa magonjwa yote duniani. Akili hiyo ninayo na uwezo huo ninao kwa 100% na linawezekana. Nataka niwaambie ndugu zangu. Haya, nianze kwa kusema kwamba kumbe sasa dunia hii ndugu zangu, wanadamu mlio hai, kuna vitu tunavikosea bila kujua. Na mababu zetu walikosea hivyo hivyo. Wapo waliojua, wengine hawakujua. Na hivyo hivyo vitu ambavyo tunavikosea, ambavyo walivikosea na mababu zetu, mababu zetu walifanya uzembe kuvitoa. Hivyo hivyo vitu vinatugharimu leo hii sisi maisha, na wao viliwagharimu mababu zetu. Yaani viliwaua, viliwapa magonjwa. Unaona? Sasa leo tutakwenda kujifunza kwa kifupi hivyo vitu ni vitu gani. Ndipo naanza hivyo kwa siku ya leo. Mfano, wote tunaamini alipo mahali popote alipo Mungu, shetani huwa anakuwa hayupo. Na mahali popote alipo shetani, Mungu huwa anakuwa hayupo. Kwa hiyo hivi vitu huwa havikai kwa pamoja. Sasa tunapokuwa eneo hilo yupo shetani, na maana hapo maeneo maisha ya watu lazima yaende kishetani. Mnielewe kwa makini. Kama eneo hilo kwa mfano dunia, angekuwepo Mungu kama tunavyodanganywa au tunavyojidanganya kwamba Mungu yuko kwenye makanisa, Mungu yupo kwenye misikiti, tunakwenda pale tukisema ni mahala pa Mungu. Basi Mungu angekuwepo hapo, basi dunia hii shetani asingekuwepo, angekimbia, huwa wakai pamoja, mnielewe. Kwa hiyo nataka nianze kwa kufafanua kwamba kumbe nataka muelewe dunia nzima haya nayasema. Chombo namba 1 kinachosababisha magonjwa yanatupiga hapa duniani ni madhehebu ya dini. Chombo namba 2 kinachosababisha unyama wote unaotendeka hapa duniani, magonjwa, umasikini, ukatili wa kijinsia na mambo mengine yote. Chombo namba 2 ni wanasiasa. Hao ndio wanaolawiti, sio kulawiti, wanaratibu magonjwa kuenea kwa binadamu. Yupo wanayemtumia anayetengeneza, tutakwenda kujifunza, nitaelezea. Haya, tukitoka chombo namba 3, adui wa Mungu na adui wa binadamu ni mwanasayansi. Mwanasayansi huyu anayetengeneza madawa hospitali ya kutibu magonjwa na maradhi mbalimbali kwako wewe binadamu unayenisikiliza, ndiye huyo huyo anayetengeneza magonjwa hayo. Miaka 40 nacheza na utafiti huu. Baada ya kuwa tayari nina kitu, nilianza kufanya utafiti ndani ya miaka 40. Nina ushahidi huo ambao moja kwa moja unajieleza kwamba mwanasayansi huyu ndiye anayetengeneza magonjwa na kutibu. Adui anayefuata kutoka kwa mwanasayansi wa dunia hii, tena ni adui wa Mungu na ni adui kwetu sisi wanadamu, anayetengeneza magonjwa na kutupa kwetu ni mganga kienyeji. Hao wanatengeneza magonjwa na kurusha kwa binadamu na kutibu wao wenyewe. Ila kuna mtu mmoja mpumbavu sana, huyu mchawi anayeruka na nyungo, anaingia ndani ulimolala na kaba na kuchezea anapotaka. Tena anaweza akakunyanyua kukupeleka hata shambani mwake ukalima ukarudi, lakini hela anaziona hata bilioni 10 hawezi kuchukua. Alafu kibaya zaidi, huyu mchawi anayeruka na nyungo, yeye hana manufaa juu ya magonjwa anayetengeneza na kurusha kwa binadamu. Yeye faida yake watu wakifa, anakula nyama na kunyonya damu za watu. Yeye ndio faida hii pekee. Ila mwanasayansi anatengeneza madawa ya hospitali na kututibu na kurusha magonjwa yeye mwenyewe, huyu anapata faida ya uchumi. Ila watu wanaokufa tutakwenda kujifunza zaidi. Kumbe kuna nafsi za watu tukifa, kuna sehemu wanapozipeleka. Mganga wa kienyeji vivyo hivyo, anayejitangaza sehemu mbalimbali, huyo ndiye anayetupa magonjwa kwa walio wengi, japo sio wote.
Hapo ndio mnielewe. Kuna waganga kienyeji wengine ameelekezwa dawa tu na babu yake na nani anatibu, hajui maskini ya Mungu hata magonjwa yanavyotupwa. Wapo hata watumishi wa Mungu wapo ambao wana madhehebu ya dini lakini hana njia yote ya giza na hawezi kutupa magonjwa kwa watu, yani kutupia magonjwa kwa watu ili aombee. Wapo, ila sasa kosa lao tutakwenda kuwaambia ni kosa gani wanalolifanya katika kufanya zile ibada, kwa sababu wamesahau tu kuelewa kwamba kumbe ibada zote ama neno mnaloliita la Mungu lilishagatuliwa kutoka mikononi mwa Mungu, analimiliki shetani. Kwa kifupi, nirudie tena kipengele hicho. Madhehebu ya dini yote duniani yalishatoka mikononi mwa Mungu, yapo mikononi mwa shetani. Tutakwenda kutoa ushahidi hapa hapa, mtakwenda kuelewa.